Katika dondoo za magazeti asubuhi ya leo, ikiwa ni Jumapili ya Agosti 23 mwaka huu 2015. Gazeti Habari Leo linaandika daa kuzizima, Magufuli kunguruma viwanja vya Jangwani, CCM kujivuna kwa mafanikio ya miaka 10. Aua mke mlangoni mwa ofisi ya BAKWATA ni mkazi wa Gogoloni kata ya Dunda wilayani Bagamoyo mkoani Pwani. Ramadhani Mlala anatuhumiwa kumuua mke wake Angelina Piusi kwa kumchoma na kisu sehemu mbalimbali za mwili wake kutokana na wivu wa mapenzi akiwa katika ofisi za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Sina tatizo na Magufuli, asema Sumaye, nimetoka CCM ili kukiimarisha. Ndivyo linavyoandika gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza. Kurasa za ndani gazeti hili linasema sita wahukumiwa kifo kwa kumpasua fuvu mwenzao. Lakini pia kuna habari inayosema sheria ya mtandao ipo kulinda usalama na amani. Wakati sheria ya makosa ya mtandao ikitarajiwa kuanza kutumika Septemba mosi mwaka huu, Watanzania wametakiwa kutambua kuwa serikali haina nia ya kuwahamishia wananchi gerezani, bali ni kwa ajili ya usalama wa nchi. Hili ni gazeti Habari Leo asubuhi ya leo. Nipashe ya Jumapili lenyewe linaandika kwa nini nimehama. Ni waziri mkuu mstaafu huyu Frederick Sumaye anasema maamuzi magumu. Magufuli kunguruma leo, ndivyo linavyosomeka gazeti la Nipashe. Mzalendo lenyewe linabebwa na habari katika picha ikiwa na maneno inasema Dr. John Magufuli anakubalika. Lakini pia kuna habari inasema Chadema Monduli ya sambaratika, ndivyo linavyoandika gazeti la Mzalendo. Majira Jumapili na yenyewe inabebwa na habari kuhusiana na Sumaye kuhamia Ukawa, ni safari ya mabadiliko. Sumaye amfuata Lowassa Ukawa, Maalim Seif kuchukua fomu ya urais Zanzibar, Magufuli kuishika daa leo JK ndani, ndivyo linavyosomeka gazeti la Majira Jumapili. Mtanzania na lenyewe pia lina habari kuhusiana na Sumaye kujiunga na Ukawa, akiwa katika habari picha ikimwonyesha Frederick Sumaye akiwa na Edward Lowassa kama linavyoandika Mtanzania awaliza CCM. Lakini pia kuna habari inasema Kikwete, Mkapa, Mwinyi kumsindikiza Magufuli. Na sasa tuziangalie habari za michezo na burudani katika magazeti mahususi yanayoandika habari hizi za kimichezo na burudani. Spoti Leo linaandika Yanga mataji, ndivyo linavyosemeka gazeti hili, ambapo kwa undani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 habari hii. Striker la Senegal latikisa mazoezi Simba. Hili ni Spoti Leo. Man United mambo bado. Star Sport lenyewe linaandika heshima imerudi, Yanga bingwa ngao ya jamii, mavitu ya Msenegal wa Simba we acha tu, ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Star Sport. Hii mizigo, Mourinho ataja wavivu Chelsea. Nihitimishe na gazeti la Spoti Starehe lenyewe linaandika utaipenda tu, Azam yakalishwa vibaya, Yanga ni shida. Van Gaal akabwa Old Trafford, ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Spoti Starehe. Wallahi, wakati ndio mashabiki hao wa Man United wanajiuliza mara mbili juu ya bao la mkono walilopigwa na Chelsea kwa Pedro. Wakala wa mchezaji huyo amedai jamaa wa Old Trafford walilala. Terry atapigana tu, asema Lampard. Kwa ufupi, hizo ndio dondoo za magazeti asubuhi ya leo.